Kwa mara ya kwanza, ushahidi thabiti umejitokeza kuthibitisha uwepo wa mifumo ya kivita ya kielektroniki EW ya kisasa aina ya Krasukha iliyotengenezwa na Urusi ndani ya ardhi ya Iran, jambo linalochukuliwa kuwa hatua kubwa ya kijeshi na ya kiusalama katika Mashariki ya Kati. Mfumo huu ulianzishwa rasmi na jeshi la Urusi mwaka 2014 na unachukuliwa kuwa moja ya silaha bora zaidi duniani katika sekta ya vita vya kielektroniki. Krasukha, hasa toleo la 1RL257E Krasukha 4, ni mfumo wa kushambulia kielektroniki unaowezeshwa na gari lenye magurudumu 8x8, ukiwa na uwezo wa kuzuia na kudhoofisha rada za anga, ikiwemo ndege za upelelezi za AWACS, JSTARS na ndege zisizo na rubani yani drones, kuvuruga mawasiliano ya satelaiti na mifumo ya GPS unaotegemewa na silaha sahihi, pamoja na kuharibu udhabiti wa mifumo ya kijasusi na upelelezi wa majeshi ya magharibi kwa kusababisha kupoteza picha ya vita, yani air picture fragmentation. Wataalamu wanasema Krasukha hufanya kazi kwa kuharibu uhusiano wa kidijitali kati ya vifaa vya kijasusi na vituo vyao vya udhibiti na mara nyingi hubadilisha mizani ya nguvu katika maeneo yenye mzozo. Kuonekana kwa mfumo huu nchini Iran kunafasiriwa kama hatua mpya ya ushirikiano wa kijeshi kati ya Moscow na Tehran, hususan baada ya vikwazo vya magharibi kuimarishwa kufuatia vita vya Ukraine. Haijulikani iwapo vifaa hivyo vimepelekwa kwa ajili ya mafunzo na tathmini, matumizi ya muda mfupi au kujumuishwa rasmi katika mtandao wa ulinzi wa Iran. Vyombo vya ulinzi vimeeleza kuwa ndege ya kijeshi ya Urusi aina ya Ilyushin 276 ilishushwa katika Tehran hivi karibuni kabla ya kurejea Moscow, tukio ambalo limechochea uvumi kuwa ilikuwa ikibeba mzigo wa kijeshi, huenda ikiwemo mfumo wa Krasukha. Ndege za upelelezi aina ya Gulfstream G550 ATAM na Oron ambazo huendesha upelelezi juu ya Iraq na bahari ya Mediterranean zitakuwa kwenye hatari kubwa ya kuvurugwa. Pia ndege zisizo na rubani yani drones za Heron TP na Hermes 900 zitakumbwa na changamoto za mawasiliano. Operesheni za upelelezi na doria za anga na majini katika Ghuba ya Oman, bahari ya Arabuni na mlango wa Hormuz zinaweza kudhoofishwa, jambo litakaloongeza gharama za kijeshi na kupunguza muda wa ndege kukaa hewani. Mfumo huu utaimarisha ulinzi wa anga na kudhibiti mazingira ya kielektroniki dhidi ya mashambulizi ya Israel au Marekani. Kwa muda mrefu, Iran imekuwa ikitegemea mifumo ya ndani ya EW kama Cobra V8, lakini ujio wa Krasukha unaweza kuleta kiwango kipya cha uwezo wa kistratejia. Mfumo huu unaweza kupunguza uwezo wa Israel kufanya mashambulizi ya kushtukiza dhidi ya miundombinu ya nyuklia ya Iran, kusababisha mashindano ya teknolojia ya EW. Marekani, Israel na washirika wa Ghuba huenda wakaongeza uwekezaji wao kwenye teknolojia za kupambana na EW, na pia ni ishara ya kisiasa kutoka Urusi. Urusi inapeleka ujumbe kuwa iko tayari kusambaza teknolojia nyeti kwa washirika wake, jambo linaloongeza hofu ya mabadiliko ya mizani ya nguvu Mashariki ya Kati. Kwa ujumla, kuwasili kwa Krasukha nchini Iran ni tukio linaloweza kubadilisha mchezo wa kiusalama katika Mashariki ya Kati. Huku baadhi ya wachambuzi wakiona ni kizuizi dhidi ya mashambulizi ya Israel na Marekani, wengine wanaonya kwamba ni ishara ya kuongezeka kwa ushindani wa kijeshi na teknolojia ya EW katika kanda ambayo tayari imejaa migogoro.